Jipanga vizuri sana. Simba wanajitahidi kuwa na idadi ya watu kuanzia wanne hadi watano wanapofika katika box ya timu pinzani. Huo ndo mfumo ambao Mwalimu Robertinho anautumia. Kwa hiyo katika mazingira ya aina hiyo Simba wanatengeneza goli ambalo linafungwa na striker wao namba 25 mgongoni na mwongelea MOSES PHIRI. Kwangu mimi lilikopo ni goli zuri sana. Ni goli ambalo kiuhalisia lilikopo na utata. Utata goli lile kulikuwa kuna namba kubwa sana ya washambuliaji wa Simba katika boksi, lakini kiuhalisia lile goli liko na offside kwa marudio ya video za Azam TV. Lakini katika ile move siwezi kumlaumu sana refa kwa sababu cha kwanza Simba ilikuwa katika spidi, mpira unatoka kwa Shomari Kapombe, Shomari Kapombe anaingiza mpira katika boksi, MOSES PHIRI ambaye ndio yupo katika offside anadeshi ule mpira, anauacha, hahusiani na ule mpira, anatoka anaingia katika boksi, ule mpira unamkuta striker Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo MOSES PHIRI kitendo cha kuingia kwenye box kudeshi na kuingia kwenye box akawa ashapita line ya wale mabeki wakati ambako pale kukopo kuna Beni Kano pamoja na Waziri Junior. MOSES PHIRI alichokifanya baada ya kudeshi kupita wale mabeki akawa amezidi mguu mmoja mbele, lakini mwalimu yoyote no, sorry, so mwalimu, refa yoyote katika move kama ile anapokuwa yuko mbali kuanzia mita 20 anakosa nini cha kufanya. Goli linatengenezwa zuri, inaingizwa pasi ambako yule yule beki ambaye alikuwa amezidiwa na MOSES PHIRI baada ya kupiga ile pasi ilibidi atoke asihusiane na ule mpira, akarudi kumbuguzi MOSES PHIRI. Kitendo cha kurudi kumbuguzi MOSES PHIRI ina maana akamtia mashaka refari kuweka ile offside. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kwanza MOSES PHIRI kwa ufundi aliofanya. Cha pili kabisa, miongoni mwa mtu ambaye alileta utata katika lile goli ni yule beki wa mwisho ambaye alienda kumbuguzi MOSES PHIRI. MOSES PHIRI kweli alikuwa ameotea, lakini yule beki wa mwisho hakustahili kwenda kumbuguzi MOSES PHIRI, ilibidi atoke atengeneze kabisa uwazi ya kuonekana ni offside. Kwa hiyo hili goli lina scenario mbili. Hili goli cha kwanza tunampongeza mshambuliaji, tunaipongeza safu nzima ambayo imehusika kwenda kushambulia kwenye lile goli. Mtu wa pili ambaye analaumiwa ni yule beki wa mwisho alienda kumbuguzi MOSES PHIRI wakati anaenda kufunga goli. Kwa hiyo kwangu mimi ni goli zuri, lakini ni goli ambalo liko na utata. Kwenye picha za marejeo lile goli ni clear offside, lakini ndani ya pichi kuelekea mchezo ambao unaenda, ubunifu wa lile goli jinsi ilivyotengenezwa, tunampa credit mshambuliaji, tunampa credit mfungaji, na hatuwezi kumpa direct lawama refa, kwa sababu haya matukio yanapotokea refa anapokuwa yuko mbali na move kama ile inatengenezwa, sio rahisi kung'amua kwa haraka.
Okay, tuje sasa hapa, nimeona michezo miwili ambayo imepigwa wa Yanga kule Mbeya na pamoja na wa Yanga kule Mwanza na dhidi ya Geita Gold. Sijaona malalamiko yoyote ambayo yametokea, lakini michezo miwili ya Simba Sports Club malalamiko yamekuwa mengi sana, hususan kwa mashabiki.
Yes, kama ambavyo mwanzo nimekwambia, hawa watu wawili ni watani wa jadi, hawa watu wawili ni wapinzani. Hizi lawama huwezi kukuta zinajadiliwa mtandaoni zikitokea kwenye mechi ya Coastal Union. Hizi lawama huwezi kuzikuta zikitokea katika mechi za Mashujaa. Sio kama haya matatizo katika hizi mechi hazitokei, haya matatizo yanatokea sana katika hizi mechi ndogo, lakini huwaga hayazungumzwi kwa sababu sio timu ambazo zinapewa vipaumbele. Hawa Simba na Yanga ndio wapinzani. Naamini kabisa hata matukio mabaya yangetokea katika mechi ya Yanga, mashabiki wa Simba wangekuja fronti na kulalamika kwa nini Yanga anabebwa. Kwa hiyo kupitia hawa mashabiki wa Simba na Yanga wasitoe sisi mchezoni, wasiwatoe TFF mchezoni, wasitengeneze chokochoko ya kugombanisha marefa na TFF, kwa sababu haya makosa yanatokea kila siku. Ndio maana wenzetu waliotangulia kisoka, watu wa Ulaya wakaweka VAR, kwa sababu wanajua changamoto ambazo zinatokea kwa marefa. Marefa sio maroboti, wale ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo makosa haya ya kawaida yanapotokea, tusitumie nguvu sana kuja kuchochea, tusitumie nguvu kubwa sana kuja kuwapa pressure hawa marefa. Tuache marefa afanye kazi yao, kwa sababu kwenye kupatia wanapatia kwa asilimia 100, na kwenye kukosea ikitokea wamekosea, tusiwape lawama, tuchukulie nao ni binadamu, tuache soka letu liendelee. Simba hadi sasa hivi anaongoza katika ligi, Yanga nao wapambane, waombee Simba poteze na waje kushinda, msimamo wa ligi uendelee. Kwa hiyo hizi chokochoko za mashabiki zisitoe sisi mchezoni. Hawa mashabiki sisi tunachojua ni watani. Hakuna jambo ambalo linatokea Simba Yanga akalifurahia, hakuna jambo ambalo linatokea Yanga Simba akalifurahia.
Tuje hapa, wachambuzi wameshindwa kusema ukweli kwamba Yanga African Sports Club amezidiwa uwezo na Ihefu. Kwa upande wako hili unalizungumziaje? Na kidogo ugusie kwa wachambuzi.
Okay, swali zuri sana, lakini kiuhalisia hawa Yanga na Ihefu ni kama washafunga ndoa.
Kuna kandoa fulani ambako wamekatengeneza, na hii ni nzuri kuelekea katika soka letu la Tanzania. Hichi kitu ni kizuri kutokana na falsafa yetu ya soka la Tanzania. Hawa Ihefu washajitengenezea umaarufu wakasumbua Yanga. Msimu uliopita the same, Yanga anaanza kufunga goli, Ihefu wanachomoa, wanakuja kufunga goli la pili. Msimu huu imejirudia hivyo hivyo. Yanga wanakuja kupata goli la kwanza, Ihefu wanachomoa, Chanzi Lafia katika uhatari wa hali ya juu, katika goli zuri sana ikiwa na siku bora kazini, anakuja kufunga goli la pili. Kwa hiyo kwangu mimi hivi vitu vinatokea. Nikurudishe kidogo huko barani Ulaya, kuna msimu ambao Man City alikuwa bora sana, lakini alikuwa anazifunga timu zote, akikutana na Sunderland anapata shida. The same tu ligi kuu ya Uingereza kwa Arsenal. Arsenal katika misimu yake saba yote, msimu huu ndio amefanikiwa kumfunga Everton. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea. Kuna timu ambayo huwaga inakuwa ina bahati na timu kubwa, sio kama Ihefu ana boli la kumotea Yanga. Unapoongea timu ambayo kwa sasa hivi ipo kwenye ubora mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara ni Yanga Sports Club. Wana ubora wa hali ya juu, ni timu ambayo imekamilika katika idara, imekamilika kwenye golikipa, imekamilika kwenye mabeki, imekamilika kwenye viungo, imekamilika kwenye washambuliaji. Kwa hiyo kwa Ihefu kumfunga Yanga mara mbili ni kwamba anamotea katika mechi. Kuelekea kwenye mechi yoyote duniani, mwalimu anaangalia vitu vitatu. Anaangalia ubora aliokuwa nao wapinzani wake, anaangalia madhaifu aliokuwa nao wapinzani wake, anaangalia size ya pitch ya uwanja ambao anaenda kukutana nao. Kwa hiyo naamini kabisa kuelekea mechi za Ihefu na Yanga, mwalimu wa Ihefu anakuwa anatoa darasa zuri sana kwa wachezaji wake, anakuwa anajipanga jinsi gani ya kukutana na Yanga, anakuwa ashatengeneza mazingira ya winning mentality katika vichwa vya wachezaji wa Ihefu. Kwa hiyo kwangu mimi nipongeze na nitoe darasa kwa timu zingine zozote ndogo ambazo zipo kwenye madaraja ya kati. Mnapocheza na Simba na Yanga, mnakuwa mna mikakati bora zaidi kuliko kwenye mechi zingine za kawaida, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekamilika katika kila idara, wamekamilika kiuchumi, wamekamilika kiwachezaji, wamekamilika katika kila sekta. Kwa hiyo hii ni darasa kwa klabu nyingine na ni pongezi kwa Ihefu, lakini kimadaraja Ihefu huwezi kumweka daraja moja na Yanga Sports Club.
Turejee hapa kwa wachambuzi. Imeonekana wachambuzi ni kama wanabagua. Kuna timu wanazisema sana, kuna timu wanaogopa kuzisema, wanashindwa kusema ukweli. Yaani ni kama wanapindisha pindisha mambo. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema wachambuzi wa Bongo walio wengi ni wa mchongo mchongo. Wanashindwa kuweka mambo sawa. Kwa upande wako hili unalizungumziaje? Ama na wewe pengine utaweza kuweka ule umchongo mchongo?
Swali zuri, swali zuri sana, lakini kiuhalisia kazi ya uchambuzi ipo kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya soka la Tanzania. Wachambuzi wapo kwa ajili ya kupongeza, wapo na kwa ajili ya kukosoa, kwa ajili tu ya kuliongoza hili gurudumu la soka letu la Tanzania. Lakini kuna time wachambuzi inabidi tuwe tuna mipaka. Hichi kitu tunaita boundaries. I mean, hutakiwi kufanya kitu kwa ajili ya uchochezi na hutakiwi kufanya kitu kwa ajili ya kufurahisha watu. Inabidi tujibalance. Kwenye ukweli tuongee ukweli, panapohitaji kukosoa tukosoe. Of course ipo hiyo nadharia, kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa sio wa kweli. Kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakitumika na baadhi ya mabosi wa hizi timu mbili kubwa za Simba na Yanga kwenda kuchochea au kuzikosea timu fulani. Lakini hivyo vitu kiuhalisia katika kamera huwezi kuviongelea kwa sababu ni vitu ambavyo havina ushahidi. Kitu chochote ambacho hakina ushahidi huwezi kwenda kukiongelea kwa 100%. Tunabaki tu kusikia ni tetesi kwamba baadhi ya wachambuzi wanatumika kiasi hiki, wanatumika kiasi hivi, lakini kiuhalisia hatujawahi kuona wakiamrishwa au wakipewa maagizo. Kwa hiyo mimi kwa fursa hii nitoe darasa kwa wachambuzi wenzangu, inapofikia wakati wa kuongea ukweli tuongee ukweli, inapofikia wakati wa kukosoa tukosoe, kwa sababu soka la Tanzania ni letu sisi wote, tupo kwa ajili ya kupigania maendeleo ya soka letu la Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa pendekezo kwa wachambuzi wenzangu, soka la Tanzania tunalidai, soka la Tanzania bado tupo katika prosesi za kusonga mbele. Sasa hivi vitu tunavyoongea, Afrika inaijua Tanzania. Simba na Yanga zote zipo hatua ya makundi klabu bingwa. Simba na Yanga au ligi yetu ya Tanzania ipo nafasi ya 5 katika ubora wa viwango katika ligi bora 5 Afrika, Simba na Yanga zipo. Hizi Simba na Yanga, Simba ni wa 7 Afrika, Yanga na hisi wapo kwenye 18 au 16 katika renki za kafu. Kwa hiyo kwangu mimi, kutokana na maendeleo haya yanayoendelea, basi sisi wachambuzi tutoe support. Tusihusike sana kwenye kurudisha maendeleo ya soka letu. Tujitahidi kupambana soka letu liende mbele.
Nakushukuru sana.
Asante sana.